Sasa hapa wanatuambia tuende sijui Bukoba, sijui wapi, eneo yenye hatujue, hatuyaelewe. Hatujue usalama wetu wa benki ya kuweka pesa itakuwa wapi, tutakuwa tunalala wapi, na hatuyaweza kwenda hivyo. Sasa tunaomba kwa serikali mtuambie kama haiwezekani hii jambo haiko tu paka hapa Mwanza ndio tunafanya buchuluzi mzunguko ya biashara. Tunazunguka hapa na pale, na hivi wengine wiko Zanzibar wanachukua dagaa za huko, wengine wiko Tanga. Sasa Bukoba hatutaenda. Mnakuwa mnataka kututapeli hela zetu kuhusu mtupeleke porini au namna gani? Alors, je termine à dire que à bon entendeur.
Wanawake wote tunashinda humu, tunashindilia dagaa, tunazoa dagaa za watu wanatuita. Hatuitwi, tunakaa kuanzia asubuhi na usingizi tu tunalala, tunapiga usingizi mpaka jioni. Nyumbani watoto wanataka kula, mama tunataka kula, mama tunataka kula. Hatuna kitu chochote jamani, tusaidieni sisi wakina mama. Na mama mwenzetu atusaidie, atuhurumie, ili ziwa likifungwa tutakuwa wanani sasa hivi? Unga umepanda bei, mchele umepanda bei, dagaa ndo hivyo. Kila kitu. Mtoto wangu ndo huyu hapa jamani, na mimi naonesha mtoto wangu ndo huyu hapa sasa hivi. Nina watoto watatu tu. Sasa nitafanyaje na katoto kangu kachanga kanataka kunyonya jamani.
Kuna matatizo, mizigo bakisha kuishusha hapa, banaishusha mchana. Tukifunga ile mizigo saa ya kupakiza tunapata magumu. Kule kumasoko ile ya Mamuganza kule sheba Kongomani aturuhusiwe kwenda kule kumamuganza. Tuko na subiri mizigo ifike hapa tununue hapa. Sasa tunaanza kusikia kama tuanze kwenda kule kumamuganza na mwe mnakatala serikali hapa kama hatuwezi kwenda bisiwani. Ndio magumu tuko nayo, na magumu ingine tuko nayo tukisha nunua biashara hapa mchana na siku ya kupakiza mchana tuko na magumu mingi sana. Hii serikali itatokea huko, hivi abiruhusiwe kununua. Hii itokee huko abiruhusiwe kununua.
Halmashauri ya Muleba inazuia vibali. Mtu akinunua mizigo analazimishwa apeleke soko la Kasenda. Hii sisi inatushangaza sana. Soko liko wazi, ingawaje tunapata mizigo kutoka visiwa vingine, lakini pia tunahitaji hata hivyo visiwa vya Muleba ambavyo yamekuwa ni mazoea yetu kwenda kununua mizigo huko, pia vije mizigo ije. Maana hili sio ombi, ni sheria. Kwani hata wavuvi wanaovulia Muleba sio wa Muleba. Wavuvi wengine ni Wakerewe, wengine wametoka Musoma.
Ilikuwa inaweza kuingiza si chini ya milioni 80 kwa mwezi kama mapato ya halmashauri kutokana na ushuru wa mazao ya dagaa. Lakini kutokana na tukio linalotokea sasa kuzuia mazao ya dagaa yasije hapa, soko limeshusha kipato chake. Na mimi kama kiongozi wa ushirika nalipa halmashauri si chini ya milioni 35, nikiwa na maana nakata leseni elfu ishirini ishirini kila kizimba, na ninalipa pango la meza shilingi elfu arobaini arobaini kila kizimba, nataka shilingi elfu tano tano. Kwa hiyo hizi gharama nitashindwa kuziendesha. Na jana mkurugenzi ameweka tangazo hapa akiomba watu tulipe mwisho ni tarehe 7 kulipa hiyo kodi. Sasa nashindwa hiyo kodi itapatikana namna gani wakati soko haliingizi mizigo?
Na ukiangalia hili ziwa limesimama kwa Watanzania kwa ujumla. Kwa mfano, tunapoenda Ukerewe vikwazo hivi havipo, tukienda Musoma havipo. Kwa nini viwekwe kwa upande wa Kagera tu tena Muleba? Na wanaposema kwamba ushuru kutoroshwa ni uongo, kwa sababu mawakala wako kila kisiwa, na kama ni uzembe wa mawakala, hilo sio tatizo letu, watafute waaminifu.
Dagaa zisipokuja mimi sipati kazi, na mimi nina watoto, nina wajukuu, mimi ni mjane, nategemea soko hili. Dagaa ikija, wageni wakija, wa Kenya, wa Zaire, Wanyarwanda, ninapata kibarua.
Nimekuta tatizo la kusema eti mizigo isitoke inakotokaga kuja hapa Mwaroni. Sisi tunatoka Kongo tunakuja soko la Kirumba Mwaroni kuchukua bidhaa vyetu na kupeleka Kongo.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.